Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zubeir Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mitaani na mtandaoni. Je, mitaani walisemaje?
Kazi inayomwezesha mtu kukidhi haja zake peke yake tuweze itaje?
Kibarua ndo kazi yenye inapatia mtu kipato kidogo kidogo cha mahitaji kwa siku.
Kibarua.
Bodaboda.
Kuhaso tu.
Kazi ya sulubu hiyo.
Riziki.
Ni vibarua tu kama za construction.
Kazi kidogo ndogo tu hivi.
Pesa kidogo kidogo, ina maana uende ikaisha wakati wote.
Kuhaso ama jua kali.
Kibarua. Ama marupurupu. Kuhaso yani.
Hustle.
Hapa kule.
Kandarasi.
Hustling.
Si hasala, haiwezi kuwa hasala.
Kazi mboka.
Kibarua.
Kazi ya kijungujiko.
Kisakatonge.
Kazi ya kung'ang'ana.
Unafanya kwa siku unalipwa.
Ehe. Kuna mwingine hapa anasema ni kibarua. Darius Kipkosgei. Grace Toretich anasema ni kazi ya unga unga tu. Ibra anasema ni jua kali. Hibdael anasema ni mkono mdogo.
Yaani wengi wamepata. Ilikuwa ni swali zuri na rahisi pia. Ni kwamba ni kazi ambayo unafanya kwa siku hiyo hiyo, ajira utakayoipata siku hiyo na mapato yake ni ya kutumika kwa siku moja. Kwa hivyo ukitoka nyumbani asubuhi unaenda kibaruani, ukirudi nyumbani hela utakazokuwa umepata ukishazitumia, hand to mouth. Kijungujiko.
Na ukikosa kufanya huli. Na nimependa jamaa moja ambaye anasema kisakatonge. Kwa sababu ni maelezo, anakwenda kusaka tonge. Sio si nguo si nini, kwa sababu akikosa hali.
Kabisa ndio.
Mlala hoi ndiye anayefanya kazi.
Na pia kazi za ujima nyingi, kazi za ufundi, kazi za mjengo zinaitwa kazi za ujima. Kwa hivyo mara kwa mara hizi kazi za ujima utakuta wengi ni kazi za kijungujiko.
Hai. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Kuna wengi wamelalamika kwamba kwa wiki mbili hivi hatujakuwa na nipe nikupe. Naarifiwa kwamba tuna mtazamaji ambaye anataka kushiriki nipe nikupe hii leo. Hujambo?
Si jambo Mashirima.
Waitwa nani? Nasikia unatupigia kutoka Bungoma.
Naam, ninaitwa Wanyela Evans.
Aha.
Nawapigia kutoka Bungoma.
Karibu sana. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana.
Asante.
Haya, mwenzangu wa Bungoma, leo nataka tupokezane maneno ambayo yanaanza na herufi Z kama zima.
Naam, Munene.
Z. Maneno yanayoanza na Z kama zima.
Naam.
Twende.
Zuka.
Zama.
Zulia.
Za.
Zika.
Zinga.
Zimia.
Ehe, zamani.
Zohali.
Zungusha.
Zua.
Zuzu.
Zubaa.
Zeruzeru.
Zambarau.
Uko sawa, zambarau.
Zambarau.
Zuka. Zuia.
Zaba.
Zaba.
Haya, nadhani amejaribu. Asante sana Evans kutoka Bungoma kwa kushiriki nipe nikupe. Bila shaka amejaribu kwa kweli.
Nzuri sana.
Haya, wacha tumpatie nafasi sasa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo ni kuhusu unga. Nasema unga sasa umeshuka, wacha tumange ugali. Tumepata afueni katika bei ya unga. Kuna chakula nyumbani, hakuna tena kufunga. Tumefurahi jamani, twalasima kwa mchunga. Unga sasa umeshuka, wacha tumange ugali. Wakenya wanasumbuka, bidhaa zote ni ghali. Kukicha wanarauka, kutafuta kazi mbali. Jua linapoanguka hawana hata ugali. Unga sasa umeshuka, wacha tumange ugali. Bei sasa imeshuka, hii kwetu afadhali.
Mambo yamebadilika, mepungua idhilali, nyumbani twaheshimika, tumerudisha ugali. Unga sasa umeshuka, wacha tumange ugali. Teremsheni mafuta, twende tukapike mboga. Na bei mnatunyuta, nyumbani mwatu vuruga. Na simu hazina data, vijungu vyote vyapwaga. Unga sasa umeshuka, wacha tumange ugali. Nakamilisha kipute, naenda kusonga sima. Njooni na msipite, tukipunguze kilima. Matonge ni ya pepete, mwilini upe heshima. Unga sasa umeshuka, wacha tumange ugali. Nam sasa unga sasa umeshuka, wacha tumange ugali. Ndilo shairi langu la leo.
Naam, Bakari, nashukuru kuwa ulikuwa na ubeti kuhusiana na kupunguzwa kwa bei ya mafuta. Maana kuna mmoja nilimwona kwenye mtandao alikuwa anasema Waswahili hatupendi ugali.
Naam. Hawaiti ugali lakini Waswahili wanauita sima.
Sima.
Kuna dona, kuna sima na kuna ugali.
Ehe. Ehe.
Na
Sasa mtupunguzie bei ya mafuta, ndio mambo ya mahamri, biriani.
Ili tupike mboga. Ehe, haiwa ladu labania.
ikiwa ni ugali peke yake, wengine itabidi unapika ugali mkubwa na mwingine mdogo. Huo mdogo ndio nyama.
Si ndio maana nimesema naenda kusonga ugali, kwa hivyo nipunguzie kilima, msiende, njoni.
Haya, asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.